Ninaomba hawa watu wanaotumia jina la mnyama shupavu, mnyama kivutio cha taifa, mnyama mwenye akili nyingi, Simba Sports, hawa Simba wanatumia Simba Sports Club, wabadilishe jina, wajiite Paka FC, kwa sababu huwezi ukatumia jina la mnyama mwenye maarifa mengi afu uwezo wako wa paka.
Kuna mashabiki wa timu pinzani, timu ya Yanga, wanavaa jezi za Simba sasa hivi, wanawafuata waandishi wa habari, wanataka wahojiwe, wanaongea maneno ambayo sio mazuri kwamba sisi.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe.
Anatupa moyo sasa hivi, sio siri.
Mchezaji gani amekuvutia zaidi leo?
Yaani mimi wote wamenivutia kutokana na uwezo kuchagua wachezaji. Wote lazima tuvutie. Sababu gani? Tunashukuru wametupa support mpaka sasa hivi na sisi tunaonekana. Hata tukipita mtaani tunakuwa tunaonekana, tuna nani. Lakini sio la kusema labda tungekosa, tungeshindwa hata kupita mtaani.
Majirani zetu wanazungumzia ile penalti. Ile penalti kama mbona mbeleko?
Amna halali. Halali kabisa, tena shwari. Yaani tena shwari. Yaani Sana.
kama wanabisha waje wao. Kama wanabisha waje wao. Na sasa hivi tunachotaka naomba waungane timu zote yani. Wachague kikosi hiki kimoja waje wacheze na Yanga. Alafu swala la kutuambia sisi sijui mtani sijui nini, sisi saizi yule sio mtani. Tushamfunga mara nyingi na mechi iliyopita tumemfunga. Kwa hiyo yule sio mtani wala sio rafiki yetu. Sisi yoyote anayekuja mbele tutamfunga. Yoyote yule. Sio mtani tu, yoyote yule aje, sisi tunamfunga. Ize tu hiyo. Ize tu brother, enjoy yourself Yanga.
Ndugu waandishi wa habari, mimi bado naleta kilio changu kile kile. Nawaomba tafadhali bodi ya ligi au TFF watuletee kasofa pale, golikipa Diarra awe nakaa. Anasimama muda mrefu. Yaani zinapigwa zile pasi zinapigwa, yeye anasimama muda mrefu sana. Awekewe kakiti, akae, asubiri mpira uje. Na mpira wenyewe hauje. Tunafanyaje? Msaidieni kipa, anasimama muda mrefu. Mwekeni kiti pale.
Sisi tunaomba radhi mashabiki. Tunaomba radhi mashabiki wote wa Yanga kwa goli tulilopata.
Haya bwana, mimi
Sisi ya nani, ya Fei Toto au nani? Hebu geuka kwanza.
Wote. Wote.
Atu.
Toto Aucho hatari. Yaani hatari, wote wako moto.
Kwa nini jezi inaitwa Atu hii?
Kwa sababu ni yani hii jezi ni hili jina ni langu, ila namba huko sasa namba ndo moto. Yaani namba zake ndo moto. Unaona namba?
Geuka wasome namba. Hebu geuka kwanza. Geuka tu atulie. Eh bana, anaitwa Atu namba 6. Namba nani?
Goli hatari la Fei Toto, goli hatari nadhani mmeliona. Yaani pila asali la Yanga leo mmeliona. Pila biliani lina chacha tafadhali. Huku pila asali, pila sukari. Pila asali si unajua ichachi wala haiozi. Ukitaka raha sasa hivi njoo angalie pila asali, pila sukari.
Eh bana, wewe mchezaji gani amekukosha leo?
Leo mchezaji alonikosha sana sana, yani tuseme wote kwa nafasi zao tofauti tofauti, yani wote wamecheza vizuri, ila sana sana namkubali sana Kibwana Shomari. Yani Kibwana Shomari kaua. Hatari, afai yule mtoto.
Bana, watoto wa kike wanampenda sana Faisal, kwa nini?
Sijajua kwa wao wengine, ila kwa mimi ila kama mimi kwa sababu ananiparaa uwanjani, yani anampiga mpira hatari.
kama wewe,
Kwa hiyo ule mpira wake anaocheza pale uwanjani mimi ndo lazima nimkubali kwa sababu ananiparaa kwenye Yanga yangu.
Kuna watu wamewatambia sana kama miaka kadhaa hivi. Hebu wape salamu.
Yani katika hizi timu zetu mbili kuna misimu na misimu. Tulitesa sisi wakaja wao, na lazima mkubwa aanze. Tulianza sisi wakafuata watoto na tunaendelea. Tunaendelea kuliongoza la kwenye hii nchi yetu ya Tanzania. Maana kusema Dar es Salaam ndo Tanzania yenyewe. Kwa hiyo wape salamu Yanga ndo baba lao.
Mwaka huu vipi? Mwaka huu vipi?
Mwaka huu nadhani wewe mwenyewe unajua kama bingwa Yanga mapema tu. Na ile kauli yao ya kusema kwamba eti wao mwaka jana tuliongoza hivi hivi afu mwisho wa siku wao wakachukua, sio kweli. Mwaka jana tulikuwa tuna suluhu. Wakumbuke kwamba mwaka huu tunashinda, na mwaka jana walikuwa wana vipolo, sisi tukawa tumetangulia mechi na sisi suluhu ndo zilizotuponza. Lakini msimu huu mechi zinaenda sawa na tumewapita na tumeshinda, hatujafungwa wala kusuruhu. Wasisahau hilo.
Wape ujumbe wao.
Ujumbe tu ni kwamba wahamie Yanga kwa sababu Yanga kumenoga.
Mungu akishaamua kukupa lako lazima Mungu anaweza kukulipangua lolote lile. Simba walisema sisi hatutapata ubingwa miaka 10, lakini Mungu yupo na sisi pamoja, umeona? Na binadamu angekuwa anatoa riziki tusingepata, umeona? Lakini Mungu ndo anayetoa riziki kwa kila mja.
Usiukalia wewe.
Hatulii kwa sababu unaambia biashara ni asubuhi, jioni mahesabu. Umeona? Na hizo ndo salamu za Simba. Unaambia sisi Inaitwa usiompenda kaja, ndo maana yake.
Mmekuja nyumba gani nyinyi?
Na sisi tumekuja nyumba gani? Tumekuja hapa kunaitwa machinjioni kwa William Benjamin Mkapa.
Mnachinja nani hapa?
Tunamchinja ni yoyote tu atakayekuja mbele yetu. Ndo maana yake. Unaambiwa hivi, riziki mafungu 7.
La 8.
La 8 tunachukua. Ndo maana yake. Yaani nyota njema huonekana asubuhi na jioni mahesabu, na mvua ikinyesha dalili ya mvua ni mawingu. Kwa hiyo yani dalili tumeshaziona kwamba tunaelekea kuchukua ubingwa. Na hii Yanga ya sasa hivi sio kama ile ya kipindi kile. Yanga hii kama kina John Tegeta. Yaani Mayele atawapa shida sana na Simba watapata shida sana. Ndo maana yake.
Hii raha nani anakupa Manara wachezaji?
Ila anatupa Mayele na wachezaji wote walisema tumechukua kata viuno, lakini viuno ndo Mbola Solo anakuja kuwachezea hapa uwanjani.
Hebu tangaza goli la Mayele.
Goli la Mayele. Mayele! Weka ujazo Makambo, mtoto ya ng'ombe baba ya mtu. Usiompenda kaja. Hii ndo Yanga ya zamani ya kina John Tegeta. Na tunaambia ni Simba hizo ndo salamu. Tutakutana mwezi wa 12. Hiyo ndo habari ya mjini. Hizo ndo salamu.
Alikupiga 5 lakini yule.
Hawezi hata akitupiga 5. Yaani si hata tufungwe magoli 200 timu hatuwai.
Alikuwaga mbovu hivi hivi.
Unaambia wenyewe walituambia mbovu, lakini unaambiwa hivi sasa hivi tumegangamala. Tutafia uwanjani na watoto wetu. Tunalogwa. Wewe kama unalogwa, ukiona hivyo wewe mchawi. Umeona? Utamjuaje mwenzio kama mchawi na wewe ulogi?
Kwa hiyo unakubali wewe unaloga?
Wenyewe wanaloga, si hatulogi, sisi tunamtegemea Mungu. Na binadamu akilipanga na angekuwa anatoa riziki yeye, basi sisi tusingepata Yanga. Lakini tunamwamini Mwenyezi Mungu, ipo siku na sisi atatupa.
Simba mtamfunga ngapi safari hii?
Safari tunampiga hata 3. Yaani za kwanza kabisa nyepesi 3. Tutakuwa tumemaliza biashara.
Hizo nyepesi nani anatia hizo?
Hizo anatia Mayele, Makambo anaweka ujazo, wengine wanamalizia, wanacheza na nyavu. Inakuwa kama Kisinda. Yaani kaondoka Kisinda, tumeweka kitu.
Haya bwana, mimi
Hii pisi ya nani, ya Fei Toto au nani? Hebu geuka kwanza.
wote. Wote.
Atu.
Toto Aucho hatari. Yaani hatari, wote wako moto.
Kwa nini jezi inaitwa Atu hii?
Kwa sababu ni yani hii jezi ni hili jina ni langu, ila namba huko sasa, namba ndo moto. Yaani namba zake ndo moto. Unaona namba 6.
Hebu geuka wasome namba. Hebu geuka kwanza. Geuka tu atulie. Eh bana, anaitwa Atu namba 6. Namba nani hii?
Goli hatari la Fei Toto, goli hatari nadhani mmeliona. Yaani pila asali la Yanga leo mmeliona. Pila biliani lina chacha tafadhali. Huku pila asali, pila sukari. Pila asali si unajua haichachi wala haiozi. Ukitaka raha sasa hivi njoo angalie pila asali, pila sukari.
Eh bana, wewe mchezaji gani amekukosha leo?
Leo mchezaji alonikosha sana sana, yani tuseme wote kwa nafasi zao tofauti tofauti, yani wote wamecheza vizuri, ila sana sana namkubali sana Kibwana Shomari. Yani Kibwana Shomari kaua, hatari, afai yule mtoto.
Kaua. Bana, watoto wa kike wanampenda sana Faisal, kwa nini?
Sijajua kwa wao wengine, ila kwa mimi, ila kama mimi kwa sababu ananiparaa uwanjani, yani anampiga mpira hatari.
Kama wewe.
Kwa hiyo ule mpira wake anaocheza pale uwanjani mimi ndo lazima nimkubali kwa sababu ananiparaa kwenye Yanga yangu.
Kuna watu wamewatambia sana kama miaka kadhaa hivi. Hebu wape salamu.
Yani katika hizi timu zetu mbili kuna misimu na misimu. Tulitesa sisi wakaja wao, na lazima mkubwa aanze. Tulianza sisi wakafuata watoto, na tunaendelea kuliongoza raha kwenye hii nchi yetu ya Tanzania. Maana kusema Dar es Salaam ndo Tanzania yenyewe. Kwa hiyo wape salamu Yanga ndo baba lao.
Mwaka huu vipi? Mwaka huu vipi?
Mwaka huu nadhani wewe mwenyewe unajua kama bingwa Yanga mapema tu. Na ile kauli yao ya kusema kwamba eti wao mwaka jana tuliongoza hivi hivi afu mwisho wa siku wao wakachukua, sio kweli. Mwaka jana tulikuwa tuna suluhu. Wakumbuke kwamba mwaka huu tunashinda, na mwaka jana walikuwa wana vipolo, sisi tukawa tumetangulia mechi na sisi suluhu ndo zilizotuponza. Lakini msimu huu mechi zinaenda sawa na tumewapita na tumeshinda, hatujafungwa wala kusuruhu. Wasisahau hilo.
Wape ujumbe wao.
Ujumbe tu ni kwamba wahamie Yanga kwa sababu Yanga kumenoga.
Ninaomba hawa watu wanaotumia jina la mnyama shupavu, mnyama kivutio cha taifa, mnyama mwenye akili nyingi, Simba Sports, hawa Simba wanatumia Simba Sports Club, wabadilishe jina, wajiite Paka FC, kwa sababu huwezi ukatumia jina la mnyama mwenye maarifa mengi afu uwezo wako wa paka.
Kuna mashabiki wa timu pinzani, timu ya Yanga, wanavaa jezi za Simba sasa hivi, wanawafuata waandishi wa habari, wanataka wahojiwe, wanaongea maneno ambayo sio mazuri kwamba sisi.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe.